Kwenye awamu ya pili. Elimina Mutole alikuwa na umri wa miaka 26 wakati ambapo mume wake Peter Oyuka alimwacha akisema anaenda kutafuta riziki. Alioleka tena mwaka 1974 na kuzaa watoto wengine wanne na bwana yake wa pili. Baada ya miaka 47 bwana yake wa kwanza amerejea na anataka mke wake aliyemwacha. Elimina naye anasema kuwa hana shida kumrejelea mume wake wa awali kwani alikuwa kipenzi chake cha ujana na bado anampenda. Beldin Waliaula na taarifa hiyo ya wapendanao.
Wanasema kipendacho roho dawa. Elimina Mutole na Peter Oyuka walikuwa wametengana kwa takriban miongo mitano, ila kwa sasa wako tayari kurudiana na kukumbatiana. Gazeti la Standard lilikuwa limeangazia taarifa ya kurejea kwa Oyuka baada ya miaka 47 na kughadhabishwa na hatua ya wake zake wawili aliyowaacha kuoleka tena. Elimina Mutole anaishi kijiji cha Naluchira, Malava, kaunti Kakamega, ni mmoja wa wake hao wawili, ila sasa amekula chumvi. Kwa yeye kupata taarifa kwa mumewe wa awali amerejea, anasema angependa warudiane.
Kumsamea naweza kubali tena, yeye anisamee tena kwa mimi kuniwacha tu hapo kwa boma bila idhini, bila sababu.
Hofu yake ni vipi atawaacha watoto wake ingawa wamekuwa kiumri.
Nitakaa tu nikumbuke, nifikirie, kwa maana ni watoto wako hapa, watoto wako. Naweza kurudi, lakini niangalie hali yote.
Mapenzi ya Elimina na Oyuka yaliota kwanza mwezi Disemba mwaka 1963 walipokutana katika sherehe ya mazishi huko Malava, ila ilimbidi aoleke tena baada ya kutelekezwa na maisha kuwa magumu.
Tulikaa na yeye sana, ndiye akatoka hapo, alafu ndiye akaenda Nairobi. Kutoka Nairobi ndiye akaenda Tanzania, na mimi nilivumilia tu hapo kwa boma. Nikaona maisha inakuwa ngumu, ndiye nikatoka hapo, nikakuja nikakaa kwetu. Kukaa kwetu ndiye nikaona huyu mzee wa hapa wa Butsotso Ingoze, ndiye nikaoleka.
Martha Okoti, mwanawe Elimina, anasema mamake ana uhuru wa kuamua iwapo atasalia alipo ama arudi kwa mpenzi wake wa awali.
Kama mzee wake amerudi na anaona anaweza taka kuchukua mshere wake aende aishi na yeye, hapa hatuwezi tukaweka pingamizi. Hiyo ni kitu yake.
Ila Jacqueline Kasaya, ambaye Elimina ni mama mkwe wake, anasema haitakuwa vyema kwa mama mkwe wake kuhama boma lake la sasa.
Alikuwa wapi kitambo? Alienda akapata wazuri. Sasa kama kuna mwanamke mwenye alikuwa na yeye huko hivyo, anaweza mrudisha kwa boma. Lakini mama achane na yeye, tutamlea.
74 Oyuka alienda kutafuta kazi japo hakurejea tena, na hata akaanzisha maisha mapya na mke mwingine nchini Tanzania. Ila sasa baada ya kurejea akiwa mgonjwa na hoi, anawataka wake zake aliyowaacha wamrudie. Oyuka alikaribishwa nyumbani kwao baada ya sherehe za kimila kufanyika za kumkaribisha mwana mpotevu. Beldin Waliaula, KTN News.